Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Abdul Kesi Abedi, lakini almaarufu katika mchezo Abdul Zugo, ni bondia wa super lightweight nchini Tanzania ambaye anashikilia nafasi ya 4 kwenye taifa, lakini pia kidunia anashikilia nafasi ya 200. Naam, kwa sasa hivi na mechi 18 ambazo mbili nimetoa draw, moja nimepoteza nchini Ghana katika ubingwa wa WBO ambapo pia imeonekana figisu figisu yake, lakini tusingekuwa na loss katika mechi hiyo. Lakini 15 nimeshinda, 13 nimepiga kwa technical knockout. Na sasa hivi anaelekea kwenye pambano la kujiandaa na ubingwa wa WPBF ambao anapigana na bondia kutoka nchini India.
Mkoani Tabora mambo yanazidi kupamba moto kwa upande wa nyota wa ngumi za kulipwa mwenye mikanda yake miwili kibindoni Abdul Zugo, ambaye Agosti 23, 2025 ndani ya viwanja vya Orion Hoteli atamtwanga makonde mazito yasiyomithilika bondia Manoj Kumar kutoka nchini India.
Na mimi kwa historia yangu kwa ufupi kabisa, ngumi nimeanza nikiwa toka niko shule, lakini mpaka sasa hivi nimemaliza masomo yangu, najiendeleza katika mchezo wangu wa boxing. Nashukuru pia serikali ya mkoa wa Tabora na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kunyanyua mchezo wa ngumi kitaifa, na hiyo inazidi kutupa hamasa mabondia, kwa sababu maisha yetu yanabadilika kupitia Mheshimiwa Rais vile anavyoweka hamasa katika mchezo wa ngumi, hususan alivyoweka knockout ya mama. Kwa hiyo mimi natarajia tarehe 23 mwezi wa 8 nitakuja kuwakilisha ubingwa wa kuwakilisha taifa katika ubingwa wa WPBF. Naamini pia na mimi nitakuja kupata knockout ya mama. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na naamini pia nitafanya vizuri kutokana na usimamizi wangu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko na timu nzima ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Hivyo
kwa mazoezi haya huenda bondia Kumar asitoboe kumaliza pambano lake, kwani walimu wa Abdul Zugo wanamfua vilivyo kijana wao ili aweze kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye ndondi Afrika na ulimwenguni.
Kwa majina anaitwa Hamisi Jafari, kwa jina maarufu anaitwa Hamisi Tompo, ni mwalimu wake na Abdu Zugo ambaye anayemweka sawa Abdu katika pambano ambalo linalokuja hapa katikati la huyu Muhindi. Na tumaini na imani kabisa ndugu yangu Abdu Zugo atashinda mapema tu, kwa sababu ndio ambaye anayempa training na mfanyisha mazoezi makali sana ambayo anataka kuja kucheza na huyo mchezaji ambaye anayetoka nje. Sisi tunamkaribisha sana. Ushindi si ni lazima, wachezaji wako vizuri, walimu wako vizuri, na tuna imani kabisa tunashinda, mkoa wetu tunaunyanyua, tuko vizuri sana.
Wahenga walisema utamu wa ngoma sharti uingie ucheze. Ukiwa nje ya ulingo huu, wakati Zugo na Kumar wanatwangana vilivyo, usitamani kuingia kati, eti nawe ujaribu. Habari yake utaiona. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Kila laheri kijana wetu Abdul Zugo katika safari yako ya kupambania ushindi Agosti 23, 2025.
Niko katika ukumbi wa taasisi Salamu na Mwalimu Nyerere zamani, nikaandaa mabondia wangu kwa ajili ya tarehe 23 mwezi wa 8 katika hizo fighting zinazokuja hapo mbele. Abdul Zugo kijana wangu na vijana wengine kibao. Tunataka tu wana Tabora mtokeze kwa wingi, mje mtupe support. Vijana wako vizuri, tena vizuri sana. Hatutowaangusha kabisa. Uhakika kwa mazoezi tuendelee vizuri sana. Tunajitahidi, tutafika mbali. Support ni kitu cha msingi. Kila kitu tunataka support. Wadhamini wajitokeze kwa wingi, vijana hawana shida. Vijana wanafanya vizuri mazoezi, wanakoma nayo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.